Kwenye show zote unazoziona za Harmonize ambazo zilikuwa zinafanya vizuri Tanzania na nje ya Tanzania, alikuwa anaandaa kila kitu.
Mm.
Harmonize aimbe nyimbo gani, kutoka imbe nyimbo gani, yani nyimbo ambazo zitafanya mashabiki wapandishe mizuka, shamra shamra, mkubali Harmonize. Ni DJ7. Nakumbuka baada ya DJ7 kujiweka pembeni na Harmonize baada ya ile sakata la Posh Queen kutokea, Harmonize alikuwa na drop. Alikuwa hamna DJ ambaye alikuwa anaweza kufanya vile ambavyo kama alivyokuwa anaweza kufanya DJ7.
Mm.
Mara nyingi natoa mfano show zake ambazo alikuwa akizifanya hapa katikati hapa.
Mm.
Hata ile Mkapa siku ya wananchi, DJ7 hayuko pale. Watu walikuwa wanaona kabisa Harmonize anaboronga kwa sababu alikuwa hamna mtu sahihi wa kumuongoza.
Mm.
Show zake za nje Harmonize alikuwa kipindi hapati show za nje, analalamika, anabaniwa, Diamond anambania, lakini sio alipata show nje lakini hakufanya vizuri kutokana kwa DJ, kulikuwa na DJ ambaye kwa hafanyi vile ambavyo DJ7 anafanya.
Mm. Mm. Kwa huko Mm.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba kitu kimoja, Harmonize ndio mkosefu mkubwa, kwa sababu wadada hawa tuelewa, Harmonize ana visenti senti, DJ7 ni mfanyakazi wa Harmonize.
Mm.
Aliona akiwa na Harmonize maisha yake yatakuwa mazuri kama unavyojua wadada wa mjini.
Mm.
Kwa hiyo aliona akiwa na Harmonize ataweza kupata renji mbili kama alizopewa Kajala kipindi kile, atapata nyumba, atakuwa katoboa.
Mm.
Hadi kagombana na mtu wake ambaye alikuwa anampenda ambaye ni DJ7, lakini maisha yake atakuwa akayatengeneza.
Mm.
Kwa hiyo Harmonize ndio mwenye makosa kwa sababu alitumia kipato chake au fedha yake ili mradi kumraghai mwanamke wa rafiki yake.
Kwa hiyo kudondoka kwa Harmonize, Posh Queen anachangia kwa kiasi kikubwa kimziki kwa
Mimi naweza kusema hivyo.
Mm.
Anachangia kwa sababu alimgombanisha na mtu ambaye alikuwa anacheza pati kubwa katika muziki wa Harmonize, DJ7.
Mm.
Hivi unajua DJ7 kamtoa wapi Harmonize? Kutokea Wasafi. Hivi fikiria DJ7 kipindi Harmonize anatoka Wasafi,
Ndio utupe sasa. Eh. Mm.
DJ7 akaambiwa bwana, wewe kama unaweza baki au uondoke. Lakini DJ7 alichagua kuondoka na Harmonize. Alikuwa na uwezo DJ7 kubakia Wasafi asiende Konde Gang. Unajua kwa kiasi gani kamheshimu Harmonize? Unajua kwa kiasi gani alikuwa anampenda mshikaji wake, rafiki yake Harmonize? Ma DJ wenzake wote walibakia Wasafi, wote walibakia Wasafi. Wote ma DJ wenzake walibakia Wasafi. Lakini yeye akasema ngoja niondoke. Unajua mtu alimthamini kiasi gani Konde Boy? Lakini Harmonize alichokuja kumlipa DJ7 ilikuwa ni maumivu na dharau kubwa na kumdharau kweli kweli, kumchukulia mwanamke wake.
Kwa hiyo unataka kusema kile kitu ambacho alichokisema Diamond kwamba Harmonize hana fadhila ni kama unathibitisha ni kweli na sahihi.
Sasa wewe kwa namna hiyo fadhila unaiona iko wapi? Wewe fadhila unaiona iko wapi?
Ndo nakuuliza. Kwa hiyo Diamond alikuwa yuko sahihi, yale maneno aliokuwa anashambuliwa kwamba anamuonea gele yalikuwa si sahihi.
Unajua Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo.
Mm. Mm.
Mimi mara nyingi napendaga watu wanaonikosoa na wanaonitukana mitandaoni.
Mm.
Yaani napenda mno kwa sababu hao mimi hawaniumizi. Ila ukiona mtu anakutukana ujue limemuuma, linamchoma.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Mm.
Kwa hiyo mimi mtu anayenisifia na anayenitukana nampa thamani kubwa mno yule ambaye ananitukana mtandaoni.
Ndio.
Sasa kila siku nasema jamani, huyu Harmonize ni msanii mzuri sana, lakini nje ya hapo, nyuma ya hapo, maisha yake ya kawaida ana tabia chafu.
Mm.
Ndio hizi Diamond alisema hafadhiliki.
Tabia hizo chafu bwana umeficha sana. Eh, eh, eh.
Diamond alimfadhili Konde Boy. Tumeona matokeo yake kimekuja kutokea nini? Kimekuja kutokea nini? Kwa DJ wake, kumchukulia mwanamke wa DJ wake.
Kamzunguka.
Kamzunguka. Ndugu yangu alitakiwa hata afumbe macho basi.
Mm.
Harmonize msanii mkubwa alitakiwa afanye hivi. Yaani kama hamuoni Posh kweli ni mwanamke mzuri, hatukatai.
Mm. Mm.
Shepu, muonekano mzuri, lakini alitakiwa afanye hivi kama hamuoni, kwa sababu wanawake wenye mionekano kama ya Posh Queen na zaidi ya Posh Tanzania hii wapo.
Toka alivyo
Yaani sio lazima kutembea na mwanamke wa mfanyakazi wako. Kwa maana hiyo mpaka ukaamua kutembea, maana yake hakuna, yaani mpaka Harmonize kachukua uamuzi huo. Kwa maana hiyo hakuna mwanamke ambaye ana uwezo kumfikia uzuri Posh Queen au shape ya Posh Queen. Harmonize leo anapenda makalio.
na tu.
Kwa hiyo kwa akili yake kaona Tanzania hakuna mwanamke ambaye ana umbo kama la Posh Queen.
Mm.
Hivi ni kweli ukimwona Harmonize mzima, ustaa aliyokuwa nao, anakosa mwanamke ambaye ana uzuri kama Posh Queen Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania? Ile ni tamaa.
Na Mr. Ngovi tumeona Alivyokuwepo Kajala, alikuwa anatoa hit song vizuri tu Harmonize, na alikuwa anapangiliwa vizuri licha ya maneno kusikika kwamba kuna baadhi alikuwa atoe huduma vizuri kwa wasanii wake, lakini toka haingie Posh Queen sijaona hit song yoyote kwa wanawake hao wawili ambao walikuwa wamefatana mahusiano na Harmonize.
Ngoja nikwambie, nikupe za ndani sasa. Pamoja ya kwamba Harmonize alikuwa na Posh, alikuwa na Posh mradi kumkomoa Kajala na maex zake wengine. Yaani alikuwa anataka kama kuonyesha kwamba mimi naweza nikapata mtu mwenye figa nzuri na shape nzuri zaidi yenu nyinyi. Ukiangalia kweli shape ya Kajala na Posh Queen, Posh ana shape fulani hivi eh. Umeona, kwa hiyo anataka kuonyesha, lakini za ndani nikupe ni kwamba Harmonize mpaka leo hii, mpaka leo hii, mpaka sasa hivi bado anateseka na Kajala. Na ndio maana hata akili yake kibiashara kutoa hit song haijawa nzuri, hajafanya vizuri kutokana na mawazo yake, bado anamuwaza Kajala. Huwezi kuwa kufanya kazi zako vizuri kaka kama utakuwa unawaza, kama utakuwa una stress za mapenzi kaka. Harmonize ana stress za mapenzi, bado anamkumbuka Kajala na bado anamtaka Kajala. Lakini Harmonize anaogopa kwa sababu alimwacha vibaya Kajala.
Na baada ya kushare ile Insta story yake kuandika Kajala kumtupia kijembe Harmonize, tumeona kesho yake akitoa muziki. Umeona Harmonize bwana akiwa analalamika kweli kweli. Hii inamaanisha nini? Ni kweli bado anamfikiria Kajala?
Kaka, ngoja nikwambie. Kwa mfano, hata Posh Queen angekuwa ni msanii wa muziki au wanawake ambao Harmonize kawaacha walikuwa na mengi ya kuyaimba. Tuseme Harmonize ni mwanamuziki, anaweza kamtenda yeye mwanamke, lakini analalamika yeye kateka, kaumizwa. Lakini ukweli ubakie hivyo ya kwamba Harmonize ni mchafu, anawaumiza yeye wanawake wengi, lakini baadaye anakuja analia yeye, aone huruma yeye. Sasa hivi analialia, unajua analialia kwa nini? Anamchebacheba Kajala, anataka kurudiana na Kajala, anamchebacheba. Sasa kashamfanya vitu vibaya Posh Queen, kamfanya vitu vya ajabu ajabu, kwa vingine havifai hata kusema kwenye kamera, kamfanya vitu vya ajabu ajabu, hadi vitu vibaya vibaya, mtoto mshi.
Kwa hiyo anataka kuibuka kwa Kajala. Una hasira sana.
Yaani kusema kweli mimi nina uchungu.
Unaonekana kuachika kwa Posh umeumia sana.
Mimi nina uchungu kwa sababu
Una uchungu.
nina katika familia ile ya Poshi nina ukaribu na nina urafiki.
Au ulikuwa unamendea Posh?
Hapana, mimi nina urafiki na ukaribu na mdogo wake Poshi. Kwa hiyo tayari imeshakuwa pati ya familia yangu. Umeona? Yaani ishakuwa pati kwa sababu urafiki, kuna vitu vingi navisikia ambavyo vya kweli. Mimi sio simchukii Harmonize. Mimi simchukii Harmonize. Nampenda sana Harmonize. Mziki wake naupenda sana Harmonize. Anajua kuandika, anaimba vizuri. Lakini nje ya hapo ya mziki wake, mimi nikwambie ni shabiki namba moja wa mziki wa Harmonize. Ila sio shabiki namba moja wa matukio na matendo ya Harmonize. Matendo yake sio shabiki na si shabiki. Na nitakataa wazi hata yeye mwenyewe akiwepo hapa. Nitamwambia Harmonize, wewe ni msanii mzuri, lakini matendo yako, matukio yako yanakufelisha.
Unafikiri kwa nini Harmonize anashindwa kutulia na wasichana na hususani
Kaka, narudia pale pale. Konde Boy mshamba.
shamba?
Konde Boy ni mshamba. Tena anataka kufanya atembelee engo ambazo alikuwa akizipitia Diamond zamani. Hivi umewahi kumuona Harmonize akili yake? Anataka kupita zile njia ambazo Diamond alikuwa anazifanya zamani.
Sasa si baba yake alomtoa lakini.
Lakini sasa kitu kinachokuja kutokea ni kwamba mambo yanakuwa tofauti. Mambo yanakuwa tofauti kwa sababu Diamond mwenzie anatumia akili kubwa sana. Harmonize anakurupuka. Hivi unanielewa? Diamond anatumia akili kubwa mno. Lakini Harmonize anakurupuka. Yaani kila kitu yeye anaona kiki tu. Kila kitu anaona hapa, nikichukua mwanamke huyu nikiachana naye kiki nitatrendi. Nikimchukua huyu nikifanya nikiachana naye nitatrendi. Harmonize hapendi kaka. Yaani wewe msichana unaingia kwenye mahusiano na Harmonize, mimi nakuonea huruma. Mimi nakuonea huruma. Harmonize hapendi. Harmonize chochote anachokifanya kuhusiana na maisha yake haya ya wanawake, yeye anakifanya kama njia ya yeye kwenda mbele kutoboa kimziki.
Na ndio maana Harmonize sasa hivi anamkumbuka Kajala kwa sababu anaona kama Kajala ndio ilikuwa njia ya yeye kutoboa. Na kipindi iko na Kajala kwa tunaona alitoa album zile zikaenda, Harmonize alikuwa anaenda. Sasa hivi anataka kurudia kwa sababu ameona nyota yake iko kule kwa Kajala. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba pamoja Diamond alikuwa anafanya kipindi hicho, tunaona kwa kina Penny, kwa kina Zari, kwa kina Tanasha, kwa kina Wema Sepetu, lakini Diamond Platnumz alikuwa anafanya kwa akili kubwa mno. Ulikuwa huoni kama sasa hivi haya. Harmonize, tofauti ya Harmonize na Diamond, Harmonize anaachwa na wanawake, wanawake wanamtangaza vibaya. Yaani Harmonize anaachwa leo na Posh na kina Kajala na kina nani, baada ya hapo wanawake wanakaa kwenye interview wanamzungumzia vibaya. Lakini ndugu yangu Diamond cha kumsikia kachana na ex wake, afu ex anaenda kumsalamia kwenye media. Yaani ujue kwamba yule jamaa pamoja anafanya hivyo vitu vyake, lakini wanawake wanamheshimu. Hao wanaoachana nao hao wanamheshimu. Hivi Diamond kwa mtu kama Zari, ilikuwa ni wa kuachana na Zari afu Zari akakaa kimya sasa hivi. Mtu ambaye amezaa naye. Au Tanasha Donna.
Ana za ndani. Anaenda kusalimia familia yake vizuri.
Anaenda kusalimia, anaenda South Africa anasalimia kwa sababu ya kwamba alikuwa kwenye mahusiano ambayo alikuwa na attention, lakini alikuwa anamheshimu tofauti na Harmonize. Au Tanasha. Tanasha ambaye akaruhusu kumpa mtoto wake Nasibu akae na Diamond na Mama Dangote.
Kwa hiyo nataka kuniambia Harmonize ajui thamani ya mwanamke.
Au sikiza, bado sijakupa kitabu chote hapo. Wema Sepetu, mwanamke ambaye wengi wanajua mapenzi ya Wema Sepetu na Diamond yalikuwaje. Mwanamke ambaye alipendana vilivyo na Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto, lakini hutawahi kusikia hao wanawake wanamzungumzia vibaya Diamond. Na mpaka leo hii Wema Sepetu na Diamond wakikutana ni marafiki wakubwa mno, na Wema anamheshimu mno Diamond na Diamond anamheshimu mno Wema Sepetu. Hata huyo amesema Beto bado tunaona sasa hivi ama mambo hayako sawa, lakini Diamond akikutana na Hamisa Mobetto hivi ni mitandaoni tu. Akikutana na Hamisa Mobetto hivi usidhani kama Diamond hata acha kusalimiana na Hamisa wakacheka. Diamond kashapita huko, ushamba huo kashavuka. Makonde ndo ana shida. Na mimi mara nyingi nasema Harmonize ili akue, roho yake na mitazamo yake na matendo yake yabadilike. Anamuiga Diamond lakini yeye anakosea. Diamond yuko tofauti na yeye. Mimi nakwambia ni ngumu kumuona Harmonize sasa hivi akutana na Sara yule alikuwa mwanamke wake yule, arudi apige naye story.
Naam.
Yule Sara yule mzungu apige naye story.
Sababu wameachana vibaya.
Kaka ni maajabu kaka. Hao waliachana vibaya.
Na ni maadui wakubwa sana.
Yaani ni maadui.
Naam.
Sasa hivi hata inazungumzwa ya Kajala hiyo, ya Kajala, unajua Kajala mwenyewe pia sasa hivi anajifikiria. Yule mtu aliachana naye mara ya kwanza, mara ya pili, usikute kwamba Kajala anaweza akamchangamkia Harmonize kama ilivyokuwa zamani kipindi hicho, kwa sababu waliachana ni vibaya.
Analea mjukuu wake sasa.
Lakini Diamond na ex zake wote wakikutana sasa hivi ni washikaji. Wanasalimiana, wanacheka, ilikuwa wako kwa mahusiano lakini wanacheka. Lakini kwa ndugu yangu Harmonize anajichanganya. Ndio yale yale nikizungumza ushamba, watu wanakuja kutukana. Wewe oh, sijui vikaenda vikaenda, wanatukana matusi mazito mazito pasipo kuangalia. Hao ni wasanii wetu. Lazima ukikosea tuwarekebishe.
Waambie,
Harmonize kashaamua maisha yake ya mziki, maisha yake ya mapenzi na mambo yake kuweka public, na sisi ndio mashabiki lazima tuzungumze.
tumwambie ukweli.
Tumwambie ukweli. Mimi siwezi kuogopa kumzungumzia Harmonize kwenye media au kwenye media au mitandaoni. Siwezi kuogopa kumzungumzia Diamond au Alikiba mitandaoni eti naogopa namuogopa nani? Na kati wao wenyewe wameamua maisha yao kuweka public, kila mtu aone. Kwa hiyo tutawazungumzia, wakiachana tutakuchana nawe, tabia zako mbaya, bangi zinakupelekesha vibaya, wanawake sifa za kijinga zinakupeleka vibaya. Harmonize ajirekebishe, na kama kuna uwezekano ajifunze kwa Diamond, au Diamond amuite Harmonize amuelekeze, mdogo wangu unakosea. Sema tu naye aliyetoka vibaya kwa Diamond, sasa kama Diamond ataweza kumuita akamrekebisha.
Naam, kwa hiyo unatuma salamu kabisa kwamba Harmonize afanye kila namna aweze kubadilisha tabia yake.
Abadilishe tabia mbaya, huo ndio ukweli na ukweli usemwe. Hao ni wasanii wetu, hatuwachukii, tunawasema ili wabadilike. Mimi kaka nina uchungu. Nina uchungu sana napomuona Harmonize azidi kudrop.
Anazidi kudrop kimziki.
Badala ya kwenda mbele anashuka chini, kwa sababu mimi niliweka mategemeo makubwa kwa Harmonize kuliko kwa msanii yoyote Tanzania hii. Niliweka mategemeo makubwa kwa Harmonize, atakuja kuwa msanii mkubwa ndani ya Afrika kumzidi hata Diamond Platnumz.
Kwa ile kasi yake aloanza nayo alipotoka.
Ehe, kwa kasi yake ambayo alianza nayo.
Naam, naam.
Lakini cha kushangaza kule wengi, nadhani sio peke yangu, kule wengi ambao Watanzania tulimwekea matumaini, Kwamba Harmonize atafika, badala ya kwenda kule mbele anazidi kushuka chini.
Na kweli.
Sasa hivi alikuwa anazungumza juzi kati hapa, alikuwa anaulizwa na waandishi wa habari kwamba vipi kuhusiana na ukaribu wako na Burna Boy sasa hivi, rafiki yako Burna Boy ukoje? Akazungumza kwa akasema, nikamsikia anakuambia kwamba Burna Boy sasa hivi kashakuwa tajiri, kwa hiyo hatuna mawasiliano ya vile kama zamani. Kaka, wasanii wakubwa hawa hasa hawa wa nje wa Tanzania, hata Diamond nadhani yuko hivyo, hawa wasanii wakubwa, hata Alikiba pia nadhani yuko hivyo. Wakishakuona wewe chenga, hawezi kuweka ukaribu na wewe.
Naam,
Kwa hiyo hata Burna Boy, tulia kwanza, hata Burna Boy ameshaona ya kwamba tatizo kubwa la Harmonize, ndio maana pia akamweka pembeni. Kwa hiyo kubwa zaidi, ndugu yetu ajirekebishe. Sisi wa Tanzania tunatamani afike mbali zaidi, na mimi nasema hivi ni mradi kumuona siku moja Harmonize anakuwa msanii mkubwa zaidi ya Diamond na Alikiba, kwa sababu ana uwezo na vigezo vyote vya kuwa msanii mkubwa. Anajua kuimba, anajua kuimba tena live, anajua kuandika, vitu vyote anavyo, lakini abadilike ili afike mbali.
Bwana, mimi nilikuwa na Mr. Ngovi hapa, family friend wa Posh Queen, akitoa maneno mazito sana kuhusu Harmonize na kuhusu kuthibitisha kwa Posh Queen kuachana na Harmonize. Utaacha comment yako, lakini usisahau kusubscribe pamoja na kucomment na kulike. Facebook wanapatikana kama Ngovi TZ, lakini ukienda pale TikTok Battle TV, ukienda Instagram Battle TV utakuwa umetisha zaidi ukipita katika peji zake na kutoa comment yake na kumshauri kitu ambacho alichokiongea kama umekikubali.
Matusi mwiko. Matusi mwiko.
Unaweza
Ukweli kama umekuuma au huna cha kukomenti, pita zako.
Bwana.
Matusi staki hapa, kwa sababu nyie mnao mapenzi ya kupenda wasanii wenu mpaka wanafanya vitu vya ajabu vya vitendo vya kutudhalilisha taifa hapa, hapo mnasifia sifia tu vitu vya ajabu. Matusi yenu hatutaki hapa. Kama limekuuma pita zako, acha kucomment. Hapa nataka watu ambao tutashirikiana kurekebisha tabia ya Harmonize, sio kutukana tukana tu ajabu ajabu. Mnakuwa kama mnakuwa mnamsupport na tabia zake za ajabu ajabu hizo hizo.
Bwana Mr. Ngovi.